Zahanati mko Kabuku, kituo cha afya cha Kabuku na mganga mkuu wa wilaya. Wilaya yenu tunaleta fedha zaidi ya milioni 134 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, na tulianza toka 2016. Ni marufuku, ni marufuku mgonjwa wetu Mtanzania huyu anakuja kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, unamsikiliza ugonjwa wake, unaandika dawa, alafu unamwambia kanunue dawa duka lile. Narudia tena, mganga mkuu wa wilaya, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, mganga mkuu wa wilaya na madaktari wote popote mlipo, kama mko kwenye kituo cha afya, zahanati, kwa pesa tunazowaletea kwenye wilaya yenu, na sio wilaya yenu tu, kote nimewaambia haya, ni marufuku kusikia mgonjwa anakuja hospitali unamwandikia cheti alafu unamwambia kanunue dawa duka lile. Wakati mwingine maduka hayo ni ya kwenu. Fedha ya dawa tunayoleta miezi mitatu mitatu inatosha kununua dawa zinazokaa zahanati, zinazokaa kituo cha afya, zinazokaa hospitali ya wilaya, na lazima zitoshe kwa sababu pesa ipo na tunaileta kila mwezi. Hatutarajii kusikia kuna ukosefu wa dawa labda eneo moja. Hizi dawa zinakaa kwa madaraja. Ziko dawa za zahanati tu kwa ajili ya huduma ya kwanza, lakini ziko dawa za vituo vya afya. Dawa nyingine za kituo cha afya huwezi kuzikuta zahanati, na ndio kwa sababu unaambiwa ugonjwa huu unapata rufaa kwenda kituo cha afya. Ziko dawa za hospitali ya wilaya na dawa nyingine za hospitali ya wilaya haziruhusiwi kukaa kituo cha afya. Kwa hiyo ukienda ukiugua ugonjwa mkubwa unahitaji hospitali ya wilaya, ukienda kituo cha afya ni huo tu, utaambiwa hapa hakuna dawa, lakini lazima atakwambia nenda hospitali ya wilaya. Lakini hospitali hiyo dawa za hapo, ugonjwa wa hapo, unamwambia hakuna dawa, akanunue kwenye duka lako mjini, ole wako. Tunazungumza haya mbele ya wananchi. Lazima wananchi mjue mwenendo wa serikali yenu na malengo ya serikali, hatufichi. Na kama ni mtumishi lazima uwajibike, na uwajibikaji ni lazima kuwe na uelewa pamoja, na ndio kwa sababu nasema wazi kabisa, na wala msivumilie kutunza ugonjwa wa mtumishi wa umma tunayemlipa mshahara afanye kazi ya kuwahudumia wananchi, hafanyi, huyo hana subira. Msimamo wa serikali hii, mtumishi wa namna hiyo, ndio tunaingia kwenye ile lugha tunatumbua hapo hapo. Ushirika huu wa Katani ulikuwa na matatizo mengi, ulikuwa na mali nyingi zimetoweka, hazijulikani zilipo. Tumeanza kuzirudisha mali zote, na wale walaji wote tunashughulika nao mmoja baada ya mwingine. Nataka turudishe zao la mkonge Tanga. Tanga mkonge ndio uchumi, Tanga mkonge ndio siasa ya nchi, Tanga ndio mapato ya serikali. Kwa hiyo tumeamua kulifufua zao hili lifanye kazi. Nataka nitumie nafasi hii kuhamasisha wananchi, pamoja na mahindi mnayolima, limeni mkonge Katani, limeni, pata eka zako mbili, moja, tatu, kadiri ya uwezo wako, uwe na akiba hiyo. Mkonge unaovuna kila siku kwa miaka kadhaa. Kazi yako wewe ni kupalilia. Upaliliaji wake ni rahisi. Kwenye shamba la mkonge unalima mahindi, unalima maharage, unalima mazao ya muda mfupi. Ndio namna ya kupalilia. Kwenye shamba moja unaweza kufanya mambo matatu kwenye shamba moja. Na wahamasisha, anzeni kulima. Nimemwagiza mkuu wa mkoa na tunasimamia, na waziri wa kilimo yuko hapa, waunde ushirika wa wakulima Katani, niwakabidhi mali zao nilizozirudisha kwa waliokuwa wamezipora. Tuna majengo mengi, nyumba nyingi mpaka Uingereza zilichukuliwa na watu vijanja. Tumezirudisha zote, ziko mikononi mwa serikali. Nataka tuwarudishie wana kilimo cha mkonge na mali zenu, uwe ndio mtaji wenu ili muendelee kulima zao lenu. Hatutaridhika mali za wakulima zipotee na watu wachache. Tutashughulika na hao wachache na hakuna atakayekuwa salama. Hatuangalii sura ya mtu, mali zirudi kwa wakulima. Hii ndio serikali ya awamu ya tano na mpango wake. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kujikita kwenye kilimo, limeni mazao ya biashara, lima mazao ya chakula, muwe na akiba ya